Tumeandaa semina ya wajasiriamali, na kati ya wawezeshaji tuliowaita kuja kwenye semina yetu mmojawapo ni OSHA. OSHA anatusaidia kwani sisi SIDO kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wajasiriamali kwa ajili ya kuanzisha viwanda. Sasa viwanda vinapoanzishwa vinakuwa na wafanyakazi. Ili wafanyakazi waweze kufanya kazi nzuri na kuzalisha bidhaa ambazo ni bora, lazima tuzingatie usalama mahali pa kazi. Na ili sisi SIDO kama sisi hatuwezi kulifanya sisi peke yetu bila kuwa na usaidizi kutoka OSHA. Kwa hiyo hapa tulipo tuko na wajasiriamali ambao wamepata mafunzo kutoka SIDO kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Disemba. Lakini wajasiriamali wanapomaliza wanaenda sehemu zao ili wafikie malengo wakaanzishe viwanda. Lakini mara nyingi wafanyakazi hawa wamekuwa wakishindwa jinsi ya kutake off, jinsi ya kuanzisha viwanda. Kwa hiyo kimojawapo utakuta mazingira yao sio mazuri kutokana pengine hawajafuata sheria. Sasa na shirika letu OSHA kama taasisi ya kiserikali inawajibika kupita katika mazingira ambayo wajasiriamali wetu wanaanzisha viwanda ili hatimaye tuwe na uzalishaji bora na wafanyakazi wenye afya bora mahali pa kazi.
Tulikuwa tukitoa elimu kwa wajasiriamali wadogo wadogo wa viwanda vidogo vidogo almaarufu kama SIDO, ambao tumekuwa tukitoa elimu ya usalama na afya, na leo tumewapa elimu hawa ili kusudi waweze kujilinda wao wenyewe, lakini pia waweze kuwalinda na wafanyakazi ambao wanajishughulisha na shughuli hizo katika maeneo ambayo wanayafanyia kazi. Na hii elimu OSHA kama ilivyo kawaida yetu tunazidi kuendelea kuitoa, na tunatoa wito kwa wajasiriamali wengine mbalimbali waweze kuwasiliana na sisi, na sisi pia tuweze kufika kwao kwa ajili ya kutoa elimu hii, ili tukapata wafanyakazi ambao ni salama, tukapunguza magonjwa, tukapunguza na ajali ambazo zinaweza zikatokana na kazi za namna hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana.
Mimi naitwa Samuel Sanyeye, ni mmiliki wa kampuni inaitwa Dudumali Investment. Nashughulika na uzalishaji wa bidhaa za afya ambazo hasa hasa ni chia na herbs ambazo ni kwa ajili ya kuboresha afya, lakini pia nashughulika na ufugaji wa nzi chuma na kwa ajili ya uzalishaji wa chakula cha mifugo. Nimefurahia sana elimu ya OSHA kwa sababu pia kimsingi tunahitaji sana swala la usalama, kwa sababu kuna vitu vingi sana jamii inachukulia kwa wepesi, lakini vina madhara ambayo si ya kuonekana hapo kwa hapo, na hiyo ni hatari zaidi kuliko yale madhara yanayoonekana kwa haraka sana. Kwa mfano, sasa hivi kuna workshop nyingi sana mitaani mwetu, watu wanajitahidi kujitafutia kipato. Kuna maseremala, kuna mafundi wa fabrication, wachomeaji wa vyuma, na wote hawa nikiwaangalia hawatumii kinga. Pamoja na kujidhuru wao, lakini pia wanaidhuru jamii, kwa sababu kwa mfano kwenye masuala ya uchomeaji watoto ni wachunguzi sana, wanapenda kuja kukodolea macho waone kitu kinachofanyika, lakini kwa jinsi wale watoto wanaumia bila wao kujua. Lakini pia kuna upigaji wa rangi hasa hizi za kupuliza hizi ambazo wanafanywa na maseremala. Unajua watu wanapopiga kwenye nyumba ni eneo liko enclosed, lakini maseremala wanafanyia hizi kazi maeneo ambayo yako wazi, na ule mvuke ule ukifika pale unasikia zile harufu za rangi tayari, ina maana ile ni rangi imeshakufikia, na zile vitu vina madhara, na wakati mwingine ni sehemu ambapo hata vyakula vinapikwa. Kwa sasa elimu hii ya OSHA ni muhimu sana kwa ajili ya wale watu, kwanza usalama wao, lakini pia wajue kwamba wana wajibu wa kuilinda jamii.
Kwanza kabisa ninashukuru kwa elimu hii ambayo nimeipata, kwa sababu mahali pa kazi ama mahali pa uzalishaji ni mahali ambapo pana umuhimu muhusika mwenyewe ama mzalishaji mwenyewe aweze kuipata ile elimu ili aweze kuwafundisha pia hata wale wafanyakazi wake ambao wako wote kazini, ili kuweza kuboresha mazingira ya kazi kuanzia afya yake mwenyewe na afya ya kile kitu ambacho anakizalisha, ili watumiaji waweze kupata bidhaa ambayo ni bora zaidi. Kwa ajili hiyo nawashukuru sana SIDO, nawashukuru OSHA ambao wamekuwa wawezeshaji wa siku ya leo.
OSHA, kazi salama, maisha salama.